Kwenye utaratibu ambao umeuweka katika mkataba ambao umempa Frank Lampard siku ya jana, ataweza kuidumu klabu ya Chelsea mpaka mwishoni mwa msimu. Katika michezo 10 ambayo imesalia kwenye EPL, ndio nafasi ambayo amepewa Frank Lampard, na kutokana pia na nafasi aliyopewa na ubora aliokuwa nao wa ufundishaji wa Frank Lampard, hata mimi binafsi sina imani na kocha huyu kwa moja kwa moja, licha mimi si shabiki wa Chelsea na hapa nauzungumzia mpira kwa ujumla kwamba itakuwaje ujazo wa ufundishaji, uwezo pia wa ufundishaji, na hata kipindi ambacho yuko Everton, kipindi ambacho yuko Chelsea, moja kwa moja nilikuwa sioni productive ya Frank Lampard ambayo ingeweza kuisaidia Chelsea kufika katika kiwango ambacho wanakihitaji, kutokana pia na ubora wa wachezaji waliokuwa nao, kikosi kuanzia first 11 hata wale substitution waliokuwepo, uwekezaji ambao ulikuwepo chini ya Roman Abramovich na hata sasa hivi chini ya Todd Boehly, wachezaji ambao wamesajiliwa zaidi ya wachezaji 18 ndani ya msimu mmoja ambao ameweza kuwasajili huyu tajiri mpya, sioni productive yake ikiweza kuzaa matunda, sioni, kwa sababu tayari ashakuwepo, ashaondoka, ashaenda Everton. Kitu ambacho mimi nakiamini kwa Frank Lampard, anaweza kuisaidia club labda kwenye masuala ya scouting, kutafuta wachezaji ambao wanaendana na mwenendo au na style of playing ya Chelsea, kwa sababu ashaidumu Chelsea na anajua Chelsea inacheza katika artwork gani. Kwa hiyo anaweza pia kuisaidia Chelsea katika hiyo engo, pia anaweza kuisaidia Chelsea kutoa hamasa, kuonyesha kwamba mimi nilikuwa hapa na ninaweza kuwasaidia kwenye hamasa. Kwa hiyo mentality anaweza kuisaidia, lakini katika level ya coaching ya kuisaidia Chelsea na lile libwana, yani lile dubwana lake, ukubwa wake na malengo ambayo ameyaweka ndani ya club, kuchukua kufuzu Champions League, kuchukua Champions League, kushinda ligi, kushinda ligi, kuchukua FA kwa ujazo, kwa ubora.
Kwa hiyo.